Gentlemen, in our midst, we have Mheshimiwa Honorable Mike Mbithi Sonko. Now let me say this. Thank you so much, Mheshimiwa, for the work you're doing, the good work you're doing in this country. Being a servant for a lot of people, especially the less privileged people in the society. You have encouraged a whole generation, and you continue to do so. And also thank you for giving your heart for the work of God. Amen. For the work of God. And the way God is using you for this moment, this is your time. And I'm telling you, God is raising you to another level. Amen. Kwa wale hawajui, all these instruments we are using here, the sound system, hizi zote, vyombo zote tunatumia hapa, the stage, it is courtesy of Mike Mbithi Sonko, Honorable. Thank you so much, sir, for allowing yourself, God to use you to support host of worshippers. Asante sana. The seed you have planted, it is going to grow. And God is going to lift you even more. Asante sana. All right.
Yeah. Mambo.
Karibu sana mheshimiwa.
Okay, thank you. Haya, God is good and all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe huko nyuma. Asanteni sana. I'm very glad to be with you here this evening. I was invited yesterday by the organizers of this event, and in our meeting yesterday, some of the challenges ile walikuja nazo kwa ofisi was that mlikuwa mnaimba na mdomo mnachoka, si ndio? Mimi nikawaambia in the mighty name of Jesus, leo mtakuwa na sound. Alafu pia kwa sababu yule Mungu unibariki, the God who blesses me, nitawaombea the same God awabariki hata nyinyi. Na tumesema next week tutaenda kuwapatia sound yenu brand new yenu. Yeah. And we have also agreed with the organizers of this event that the gospel we are preaching here, the way we are praising the Lord here, tutaendelea kuspread to other areas, other counties, tutatembea countrywide. Kwa hivyo tuendelee kumsifu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye ameniwezesha mimi kwa mahali niko leo, na naomba mniombee siku nyingine niende ni join wale watu pale. The 13 people who are here ahead of us, huh? Yeah, I'm almost there. Niko karibu na hapo. Although challenges ya shetani hapa na pale, but atashindwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tuendelee kuombeana, tuendelee kupendana. Na mimi, because I've started working with you in this journey, count on my overwhelming support. Sawa sawa, si ndio? Ile msaada tunasaidia watu kule nje, pia tutaanza kusaidiana sisi hapa wenyewe kwa wenyewe. Sawa sawa. I'm sure we have got comrades here who have got challenges ya mambo mingi, school fees, si ndio? Sawa, hiyo tutakuja kuingilia tuhakikishe tunawasaidia. Kwa hivyo it is getting late, sitaki kupoteza wakati. Going forward we shall be together hapa, hatuachani. Sasa ndio tumeanza. So tunaalika other guys from Kanairo, all the areas, tuwe tunakuja hapa tunaomba pamoja. Hapa hatutaki siasa, si ndio? We don't want politics here. We just want to praise the Lord, kumwimbia Mungu, kumlilia Mungu, si ndio? Because he's faithful, si ndio? We glorify his name. Thank you so much. Asanteni sana. May God bless you all.
God bless you. Kwa hivyo ningependa tu mpatie mtumishi wa Bwana.
Hii zawadi nzuri ambaye Bwana ameandaa. Hiyo unaposoma ukiwa kwa nyumba yako, unaposoma mbingu zinafunguka, Bwana anaonekana. Kwa ajili ya waheshimiwa, tunakushukuru kwa ajili ya jambo lote ambayo limetendeka mahali hapa. Yesu amani mtakatifu, ninaomba baraka zako juu ya kila mmoja wetu mahali hapa. Bariki nyumba zao, bariki biashara zao, bariki kazi zao.